Mimi Diamond nina shida sana na Diamond. Because Diamond, apart from muziki wake ambao ni muziki mzuri sana, mimi ikikuja muziki mimi namheshimu Diamond. Lakini ikikuja mambo ya ndoa na wanawake, hapana. Mwanaume, ndoa ya kwanza ikianguka ni sawa, ndoa ya pili ikianguka ni sawa, lakini ndoa zingine tatu zinaanguka. Kwa hivyo sasa shida si wale wanawake, ama shida si eti uko tayari, shida ni wewe, pesa ambazo umepata ndio imekuwa ni kama your value as a man. Zari akaandika ujumbe jana kwenye mtandao, kwa sababu Diamond amekuwa akitembea akidanganya kwamba oh, Zari bado ananitaka, oh, Zari bila mimi hawezi, oh, unajua unaongea mambo kama hizi, you don't ever fight with a hurt woman or an angry woman. Usiwahi jaribu kupigana na mwanamke ambaye ako na hasira na uchungu. Acha niseme uchungu, si hasira, uchungu. Zari alitoka jana akasema hiyo yote ni uongo. She said it is a typical of lies and she has moved on. Na juzi amefanya harusi. Men, when the only thing you bring on the table is just money, the day you leave, huyo mwanamke atapata mwanaume mwingine ambaye ako na pesa kushinda, and that means now your value inaenda chini. When all you bring on the table is money, then you have no value as a man. There has to be something greater. Sasa unaona mwanamke ukitembea wewe kama mwanaume na kila wakati ni unajidefine, eh? Yani the only way unajidefine na past yako. Yani the only good thing about your present is your past. Sijui kama mnanielewa. The only good thing about your present is your past. Kitu kizuri kuhusu maisha yako ya saa hii ni kile ambacho ulikuwa nacho jana. Umekaa na wanaume wanasema, hey, mimi nilikuwa na bibi mrembo. Hey, nilikuwa na gari kubwa mzuri. Hey, nilikuwa na pikipiki imeweza. Hey, unajua mimi mdosi wangu alikuwa DR Ofweneke. Hey, unajua mimi nilikuwa naishi sijui wapi. Hey, unajua nilikuwa navaanga viatu expensive. Hey. If the only thing a man can talk about is his past. Zari aliaibisha mwanaume mwenzetu jana. That means Diamond, ukiona kila kitu unaongea unatamani past yako, ex wako, then that means it is your ex who was pouring into you and there was nothing that you're pouring into your ex. In fact, on this note, ni kama Diamond the only thing alifanya ni kuzalisha, but kila kitu ilikuwa ni Zari. Men, there has to be something more about you than just money. There has to be something more about you but just money. Kama ni pesa tu baba, pesa tu peke yake, then you're not okay, you're not lucky. Sababu Zari already has her money. Pesa yake ako nayo. Sasa kingine ni nini? Kama ni kuzalishwa, Zari alikuwa ashazalishwa before. So si ati Diamond alifanya kitu kubwa sana ati alikuwa mwanaume wa kwanza wa Zari. Zari already had children with the late husband. You cannot keep on crying about your past. You cannot keep on lying about your past. You cannot keep on hanging on your past. Yaani wewe una swing kwa your past glory. Unapata wale wanaume wanakaa kwa club anakuambia msinione hivi. Kuna siku nilikuwa na pesa, mbona huna pesa tena sahi? Why haven't you done what you did for you to have that money? A man should always be excited about his future and not your past. For a man, your past is a lesson, but not a celebration moment. I repeat, a man, you should learn from your past and be excited about your future. But a man who celebrates his past will fail. 0719 739